Umeona kaka.
Vipi? Eh?
Sielewi. Mimi niko kama mwandishi wa Tumwa huyo. Tumwa
Wapo wengi naona. Wengi sana. Wale pale wale wamesimama pembeni ya gari mkono wa kushoto.
Nauliza una nini?
Usimwagike damu kwa mkutano wote, wawe free, wafanye kwa free. Mwage damu ya Yesu kama ulivyowaambia wana wa Israeli, wamwage damu ya Yesu wakati ile njia wanayoiendea, njia walioiendea, wewe ndio uliowanao, wewe ndio uliyetoa wana wa Israeli na walio vyombo vya siasa Afrika uwe ngao, uwe mwongozo wao, asipatikane mtu yoyote kutekwa. Baba, simama wewe, mkono wangu wa kuume na unyoshe, uwe mtetezi.
Ndiyo bwana Mpengo.
Asante Mungu wa Israeli. Thank you dear Lord. Thank you. Holy Spirit. Thank you.
Oya, usirudi.
Baada ya maombi wa wana anampeleka tena kuzungumza naye, kwenda tu kumzungumza naye kumweka sawa kidogo kisaikolojia. Maombi na sorry.
Sogea mwa.
Hii kitu
Ameamua kwenda kumhifadhi tena.
Daudi wa kisaikolojia pia
Wewe na wewe
kama ana shida na yeye pia, yani kama hakuoni vile, lakini
Haya bwana.
Kama sio
Dada ambaye alikuwa anashika maombi yake hapo.
ila
Sasa.
Leo mtatatua sehemu nyingine ni hapa hapa, na wao leo wamekuwa bingwa makontenta.
Kila mtu makontena.
Hatuti
Waishi nao.
wacha.
Lakini kwa nini hapa tu Magomeni?